Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi na pamoja na vivutio hivyo bado ipo nyuma sana kwenye utalii. Kwa mfano utalii wa fukwe kuliko nchi za wenzetu walio Kenya, za Msumbiji na Zanzibar. Sasa nataka kufahamu ni lini serikali yetu itayazingatia na kuyapa umuhimu kipaumbele maeneo ya Coco Beach na kuona kwamba yanaendelezwa ili yaweze kufikia malengo hayo na kuleta watalii wengi. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, nilipenda kufahamu kwamba kwa mfano nchi zinazoongoza kwa kupokea watalii wengi, kwa mfano Switzerland, USA, Brazil na nchi nyingine za jirani zimewekeza katika aina mbalimbali za utalii, kwa mfano na vitu vingine Mheshimiwa Waziri amevitaja, kwa mfano cable car ikiwemo nchi jirani ya Rwanda, balloons. Lakini je, ni lini sasa Tanzania itaona kipaumbele na kuwekeza katika maeneo hayo ili kuwepo basi kwa mfano kule Kilimanjaro cable cars watalii waweze kuja wengi na kuliingizia pato nchi yetu ya Tanzania? Asante.
Majibu kwa kifupi sana Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusu ushauri huo muhimu wa Mheshimiwa mdau wa utalii Amina Mollel.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Amina Mollel, mbunge wa viti maalum. Kama kwanza, naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kumpongeza sana Mheshimiwa Amina Mollel kwa sababu katika maswali ambayo nimekuwa nikijibu hapa nimeshajibu maswali yake matatu yote yakihamasisha uhifadhi na utalii, na kupongeza sana Mheshimiwa Amina Mollel. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu, ni kweli kwamba Tanzania tumekuwa na utalii wetu wa asili ambao umezingatia sana safari kwa maana ya kutembelea mbuga za wanyama na maeneo mengi ambayo yamepatia nchi zingine pesa nyingi za kigeni kama utalii wa fukwe na aina nyingine za utalii, kwa kweli zimekuwa hazikuzingatiwa. Sasa ili kufikia katika malengo hayo, wizara imeliona hilo, tuliunda kikosi kazi maalum cha kutafiti kwa nini Tanzania imekuwa nyuma katika utalii wa fukwe, na tukagundua kwamba palikuwa na udhaifu katika usimamizi wa hizi fukwe. Fukwe nyingi zimevamiwa, lakini fukwe nyingi zimepewa watu ambao wameshindwa kuziendeleza. Na katika kulibaini hilo tumependekeza kuanzishwa mamlaka maalum ambayo itakwenda kusimamia utalii wa fukwe na kuhakikisha kwamba fukwe hizi zinaundiwa sheria maalum ili ziweze kuvamiwa. Na katika eneo la Coco Beach juhudi mbalimbali zimefanyika, lakini kuna mgogoro unaoendelea kati ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam katika manispaa ambayo iko katika eneo hilo na mwekezaji katika eneo hilo, na ofisi ya TAMISEMI imeingilia na kuelekeza aidha manispaa wamlipe yule mwekezaji aondoke au wamruhusu aendelee na kazi yake, lakini kuna ucheleweshaji wa kufanya maamuzi. Ndiyo maana wizara imeona tuanzishe mamlaka maalum. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili, ni kweli kwamba watalii ambao tumekuwa tukiwapata katika mlima Kilimanjaro karibu asilimia 50 ni watu wanaoanzia miaka 18 na kufikia asilimia 100 ni miaka 18 na mpaka miaka 50. Chini ya miaka 18 na juu ya miaka 50 hawawezi kuja kwa sababu hawawezi kupanda mlima Kilimanjaro. Ili kuweza kuwapata hawa, tumefikiria kushauri TANAPA kuangalia uwezekano wa kufikiria kufanya utafiti kuona kama tunaweza kuweka cable car, na kama hili litafanikiwa litaweza kutuletea watalii wengi zaidi kama tulivyoona takwimu katika nchi alizozitaja. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.